Habari na hii ni Dar24 Magazeti. Upo nami Nuru Mbilinyi ambaye nitakusomea habari zilizopewa uzito katika magazeti ya siku ya leo. Ni tarehe 28 Novemba 2016. Moja kwa moja nikianza na gazeti la Mwananchi kama inavyoonekana hapo, habari iliyopewa uzito inasema Chadema yataja siri tano mafanikio ya Ukuta. Katibu mkuu asema pamoja maandamano, mikutano kuzuiwa, ujumbe umefika. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 4. Pia katika ukurasa wa 7 kuna habari inasema sababu Mbeya kuwa ya pili kwa madhehebu mengi yatajwa. Ukurasa wa 31 kuna habari inayopatikana ikisema Mgambo akaimu ofisi ya ofisa mtendaji kwa miaka 8. Pia katika ukurasa wa 33 kuna habari ikisema Trump atoa ya moyoni kifo cha Fidel Castro. Mzee wa upako mtaani kwetu tunaishi kama majambazi. Pia ni habari katika ukurasa wa 5. Katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku kama linavyoonekana hapo, habari iliyopewa uzito inasema tatizo la ajira litakwisha. JK asema ni la muda, aguswa kilio cha wahitimu Muse. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 4. Rais wa Chad Zambia wawasili, JPM awapokea. Pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Askari magereza ajiua kwa risasi akiwa lindoni. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 5. Wanafunzi wafichua siri nzito, watumbua jipu la walimu wao kwa taka kimapenzi kinguvu. Pia ni habari katika ukurasa wa 4. Mwanafunzi amwomba JPM mikono bandia. Pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5. Vodacom TZ yapeleka ombi kujiunga DSE. Pia ni habari katika ukurasa wa 3 wa gazeti la Majira. Katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu kama linavyoonekana hapo, habari iliyopewa uzito inasema mzee wa upako nimetikisa nchi. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 2. Uchunguzi escrow watimiza miaka 2. Maalim Seif polisi wanambeba Lipumba. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 4. Kashfa ya ngono kituo cha mabasi Ubungo pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 3. Hizo ni habari katika gazeti la Mtanzania Fikra Yakinifu Jumatatu ya leo. Nipashe Mwanga wa Jamii Jumatatu ya leo, habari iliyopewa uzito inasema watumiaji wa saruji Dangote njia panda. Ni baada ya bilionea Afrika kusitisha uzalishaji Mtwara. Habari kamili inaendelea katika ukurasa wa 2. Kafu ya Maalim Seif sasa yalia njaa, pia ni habari katika ukurasa wa 2. Magufuli apokea wazito wawili, hiyo ni habari inayoendelea katika ukurasa wa 3. Kifo cha Castro cha acha wa Cuba wakihofu Trump, hiyo ni habari katika ukurasa wa 30. Hizo ndizo habari zilizopewa uzito katika gazeti la Nipashe Jumatatu ya leo. Tanzania Daima, sauti ya watu, habari iliyopewa uzito inasema mzee wa upako nilipagawa, asema matusi aliyotoa yapo kwenye Biblia, awashambulia wanahabari. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Tanzania Daima leo. Kafu sasa yanyimwa ruzuku. Chama cha wananchi CUF kimeanza kuonja machungu ya mgogoro uliopo ndani ya chama hicho baada ya ofisi ya msajili wa vyama vya siasa kuzuia ruzuku kwa miezi 3 sasa. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 5. JPM aiweka pabaya CCM, pia ni habari katika ukurasa wa 3. Magufuli kukutana na viongozi CWT, pia ni habari katika ukurasa wa 2. Askari magereza ajiua kwa risasi. Hizo ni habari katika gazeti la Tanzania Daima Jumatatu ya leo. Katika gazeti la Habari Leo Jumatatu ya leo, habari iliyopewa uzito inasema Kiama walioghushi vyeti chawadia. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 2. Waliokula mikopo wahaha kuirejesha, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2. Mzee wa upako ajifariji kwa waumini wake, pia ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 2.
Askari ajiua. Askari wa gereza la Kitete amejiua kwa kufyatua risasi kwenye koromeo lake na risasi kutokea utosini. Pia ni habari inayoendelea katika ukurasa wa 3. Uwanja wa Fisi mkoa wa Dar es Salaam unakusudiwa kuzivunja nyumba zote zilizopo katika eneo la maarufu la uwanja wa Fisi. Pia ni habari inayoendelea katika ukurasa wa 8. Katika ukurasa wa 26 wa gazeti la Habari Leo, Magufuli apokea marais wawili da. Hizo ndizo habari zilizopewa uzito katika gazeti la Habari Leo. Katika gazeti la Uhuru ukweli daima, habari iliyopewa uzito inasema Janja ya Maalim Seif hadharani, kukwama kwa ziara za katibu mkuu asitafute mchawi, kuita vyombo vya habari kudai ziara zake zinahujumiwa ni uongo. Pia katika ukurasa wa 4, marais Lungu Deby watua Tanzania kusaini mikataba ya kibiashara kuimarisha ushirikiano wao. Wananchi watakiwa kufichua mali zilizofichwa na viongozi. Hiyo ni habari katika ukurasa wa 3. Makonda uso kwa uso na Machangu pia ni habari katika ukurasa wa 5. JPM amzuia Makonda mapokezi ya marais. RC Kebwe aagiza uchunguzi uvamizi shamba la Mtibwa. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 9. Mwili wa Castro kuchomwa moto pia ni habari katika ukurasa wa 7. Hizo ndizo habari zilizopewa uzito katika gazeti la Uhuru ukweli daima Jumatatu ya leo. Katika gazeti la Jambo Leo sauti ya jamii, habari iliyopewa uzito inasema Lusekelo, nilihojiwa polisi kwa hila. Hiyo ni habari inayopatikana katika ukurasa wa 4. Awachokonoa Lowassa Sumaye, mchungaji wa kanisa la Maombezi GRC Ubungo Kibangu, Anthony Lusekelo maarufu Mzee wa Upako, amesema mawaziri wakuu wa zamani Edward Lowassa na Frederick Sumaye pamoja na kada mkongwe wa CCM Kingunge Ngombale Mwiru hawakukimbia chama hicho kwa utawala, bali walimkimbia mtu. Akitoa mahubiri jana katika kanisa lake liliopo Ubungo Kibangu, Dar es Salaam, siku chache baada ya kuhojiwa na polisi kwa tuhuma za kutoa lugha ya matusi kwa jirani zake eneo la Kawe, Lusekelo amesema sio rahisi kwa vigogo hao watatu kukimbia chama kilichotawala bali wamekimbia mtu. Hiyo ni habari inayoendelea katika ukurasa wa 4. Maalim Seif hataja hujuma 9 za Profesa Lipumba. Pia ni habari inayoendelea katika ukurasa wa 4. Waziri afikiria kufuta digrii kwa wenye diploma. Hiyo ni habari inayoendelea katika ukurasa wa 5. Cuba yajitayarisha kwa maombolezo. Pia ni habari katika ukurasa wa 25. Hizo ndizo habari zilizopewa uzito katika gazeti la Jambo Leo Jumatatu ya leo. Mpenzi mtazamaji wa Dar24 Magazeti, huu ndio mwisho. Ulikuwa nami Nuru Mbilinyi. Basi nakusihi endelea kuwa nasi kupitia Dar24.com, lakini pia unaweza kutupata kwa urahisi zaidi kupitia Android app ya Dar24 News, lakini pia unaweza kusubscribe YouTube channel kwa Dar24, to follow Instagram, Twitter kwa Dar24, lakini Facebook page tunapatikana kwa Dar24, na hii ni Dar24, taarifa bila mipaka.
Muda ni kitu muhimu sana kwenye maisha ya kila mwanadamu. Najua foleni za ufanyaji malipo ya ada za shule zinakuchosha. Mfumo wa kisasa wa Ada Lipa unailetea idara ya elimu uwezo wa kupokea malipo moja kwa moja kutoka kwenye simu ya mkononi. Lipa ada popote ulipo. Foleni sasa basi. Tupigie simu kupitia 0754 869 302 kuunganisha shule yako sasa.